Unajua bibi, mi sio kwamba muda ule uongo nilousema labda nilikuwa nikiwa namaanisha, lakini bibi, unajua kuna sehemu ilifikia nikaona kabisa mimi nina uwezo wa kusema hichi ili kuhakikisha kwamba ndoa ya Zuri na Kai inakaa vizuri. Umeona bibi? Kwa sababu ingetokea labda mimi ningeenda kusema ukweli leo hii ningehatarisha ndoa ya Zuri na Kai. Kwa nikasema bibi, ni bora tutengeneze uongo, uongo ambao angalau tutahakikisha huu upendo uliodumu kwa muda mrefu wa Zuri na Kai unaendelea. Ukizingatia bibi, Zuri na Kai wana mtoto, hivi leo wakiachana bibi itakuwaje jamani? Ndo mimi pale nikasema sasa huyu ndo Batazari huyu Kai akasema basi tutengeneze uongo, mimi ndo nikautengeneza kuokoa ndoa.
Yenyewe ya batata mishika. Lakini kumbe wakati mwingine unakuwa na akili nzuri.
Ah?
Nasema kumbe wakati mwingine unakuwa na akili nzuri. Yenyewe uongo umefanya huu. Mimi nakusifu. Umefanya vizuri. Maana kama Suu akijua angejua yenyewe hayo. He, moto ungewaka moto. Ngali moto.
Inatakiwa mshukuru Mungu umetoka katika haya majaribu. Kwa hiyo unataka kuniambia kazi yako ni bora kuliko hata familia yako? Vipi tukipata sisi matatizo?
Nisikilize mke wangu. Hii mimi ni kazi yangu. Sawa? Chiko na mwenzie Jordan hao ni watuhumiwa. Walitakiwa wazidi kukaa mahabusu. Sio kirahisi rahisi kiasi hichi. Alafu huyu bosi wangu anapenda sana rushwa. Yaani kila kazi anachukulia simple. Yeye anapenda sana pesa. Hapana.
Mume wangu, punguza hasira na usiongee kwa kupaniki huko mbele ya mtoto, na ukiangalia mtoto bado mdogo, ataogopa.
Mke wangu, iwe isiwe, hapa tunahitaji kuondoka.
Kuondoka?
Najua Chiko akitoka ni lazima tuandamane. Ni lazima anitafute. Kwa ili kuepukana na hili, inabidi hapa tuondoke. Yeah.
Lakini mume wangu,
Ndio.
Lakini sasa yenyewe uongo huo. Sasa naongezea tena. Yenyewe siri imo ndani ya uongo huo. Ibaki kwa siri ndani ya siri. Msije mkaisema tena, iwe siri kweli kweli. Nisije nikasikia tena mtu mwingine anajua. Sijui wenyewe mnaelewa wenyewe ninasema.
Umesikia? Siri.
Na ile yenyewe nasema vile yaligandisha sasa hii. Naomba iligandishe. Ngapilika nisisikie kokote.
Hapo kwenye friji. Wewe si ndo friji aligandishwa?
Wewe friji lako ndo ligandishwe.
Wewe bwana, friji hakikisha linagandisha wewe sawa. Huyu bwana bibi ana tabia friji lake linakaa kama lina matobo. Bibi anasema tuhifadhi siri, sawa? Jitahidi huo mfriji wako sio wa Kichina.
Kwa msigandishe, limgandishe yenyewe siri. Isitoke, isivuje. Sawa. Nimalile, nimemaliza.
Haya, unasikia mkangu kipenzi, ugandishe ujitahidi. Yasini bibwe.
Wewe Kilamba. Wewe unasambe ngawe jamani, mbona nikimbia? Hapa sina mume. Ha.
Vipi? Ameshaondoka. Alafu nikwambie, huyu sio kumuogopa sana. Huyu anatishia tishia watu tu. Sawa? Tukimwendekeza huyu atatusumbua ndani humu. Alafu umeona nimechelewa. Nilikuwa nimejifungia ndani humu. Wasambenga walikuja.
Walikuja. Sio, umenielewa? Ehe, walikuja kunipa faili. Mmoja alikaa kushoto, mwingine akakaa kulia. Mwijaku akakaa mbele yangu. Nikamwambia we toka hapo, huwezi kazi. Hii show iwezi hata kidogo. We mbea. Umenielewa? Sasa katika kupewa yale mafaili alikuja yule mzee wa viswampa, mzee wa kaunta ule. Kaja kalewa njui. Unaambiwa unanipa mafaili kwa nayumba. Vipi Kilamba? Nikamwambia kuna mtu anasumbua. Hauchi mwene Michael Shepis wa Brigadier. And sefuadinati nazo nikamsangalasa. Nikamwambia taratibu. Unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kupambana nayo. Umesikia? Kipenzi changu Somoe.
Unawasambe ngawe, unawajua vizuri wewe. Ungekuwa na majini ungenikimbia mke wako. Umetoka spidi hapa sijui kama kitu gani afu unajiita mwanaume ona majini. Hivi una akili timamu? Mbona unapenda kujiingiza kwenye mambo ambayo hayakuhusu? Eh? Sasa kwa taarifa yako yule bibi ndo kalianzisha. Na ninamjua yule bibi vizuri. Akianza anamaliza vibaya. Sasa nakutahadharisha kwenye mambo yako usinishirikishe. Sitaki kabisa. Yakikukuta ni yako. Unanielewa vizuri? Na asante kwa mimi. Nipishe mimi.
Kakimbia asinibibwe. Nitakuwa mimi. We nani bwana? Yaani mimi nikae pale nijizuru kwa sababu yako. Sina ujinga huo mimi. Siwezi kuvumilia huo. Ala? Yaani nikuendekeze kabisa. Kwa kitu gani hasa kikubwa unachonipa mimi Somoe? Kitu gani kikubwa mimi nizalilike na wasambongo hapa ule bibi? Kama ungekuwa una maana kweli we Somoe, kenge wewe. Sungenitetea kwa ule kakako sukari robo anaotaka milioni 4 mahali. Utafikiri hiyo hela ana chapa yake. Siwezi kuvumilia ngumi wakati panga nalo mkononi. Mshamba wa flyover. Ala! Kwenda huko. Koko, koko ya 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 lo koko wala wenzio. Hey, kipenzi changu Somoe. Kumbe ulikuwepo hapa. Domo hili.
Mwanangu, dunia kweli inatisha. Wanaume kama Kai wako wengi sana hapa duniani. Sijui ni kwa nini Kai kafikiria kuyafanya haya anayofanya.
Yaani kusema kweli mama, hata mimi nimeshangazwa sana na tabia za Kai. Na isitoshe, Kai ni mtu ambaye nilikuwa namuamini sana mama. Lakini muonekano wake na mambo ambayo anafanya haviendani kabisa. Na mbaya zaidi, yeye ni rafiki wa mume wangu. Na kusema kweli mama, mimi sitaki kabisa Kai awe karibu na mume wangu. Kwa sababu tabia anazozifanya huenda akaja kuzifanya mume wangu pia. Kwa sababu Waswahili wanasema ukitembea na mwizi basi lazima nawe utakuwa mwizi tu mama. Kwa hiyo kwa alipofikia Kai mama, sitamani kabisa awe karibu na mume wangu.
Zatiti mwanangu, linawezekana hilo, lakini sio kwa Tasha.
Pole.
Asante mke wangu.
Mume wangu. Cha kwanza naomba nitangulize samahani. Nilishindwa kukuamini mwanzo na nikatumia hasira na paniki kuongea na wewe. Sababu iliyopelekea wewe kutoka na kupata mawazo yaliyokupelekea kwenda kunywa pombe, mwisho kupata ajali. Na leo ndo nimegundua kwamba kumbe kweli mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mimi Zuu ni mjinga. Nimekubali leo mume wangu. Naomba unisamehe.
Mke wangu, naomba usiongee tena, maana ukiendelea kuzungumza maneno yako yananiumiza sana. Wala usijali Zuu, hujanikosea, maana binadamu hatujakamilika.
na kuna muda mtu unaweza ukateleza. Kwa hiyo mimi naamini hii ni changamoto tu, na kwenye maisha ya ndoa changamoto ni muhimu ili kuifanya ndoa kuwa imara. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hujanikosea. Nafsi yangu inanisuta sana kuona mke wangu anajihisi kuwa yeye ndo mkosefu, ila kiuhalisia mimi ndo mbaya. Nimekukosea sana Zuu, nimetenda dhambi isiyosameheka. Naomba uniwie radhi. Samahani sana Zuu.
Tasha ni kijana ambaye Mungu amenipa mtoto, ni mtoto kweli. Sio mwepesi wa kushawishika kuingia kwenye matendo ya uovu. Naomba kwanza hilo ondoa hofu. Nadhani wewe mwenyewe ni shuhuda. Pale hospitalini ulimsikia Tasha jinsi alivyokuwa akimuonya rafiki yake Kai na kupingana naye kabisa, hajafurahishwa hata kidogo na matendo ya mwenzie. Leo hii Tasha aje abadilike, aige tabia za Kai, sio rahisi. Nakataa, haitotokea.
Sawa mama, kwa kuwa wewe umesema, mimi wala sina kipingamizi.
Kuwa na amani. Japokuwa watu wanasema tabia ni ngozi, lakini mwenye nayo anayo tu. Tasha hana tabia mbovu. Kilichobaki tumuombee mgonjwa wetu, Mungu ampe nafuu ya kutosha, arejee nyumbani, maisha yaendelee tukiwa naye nyumbani.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Japokuwa wahenga wanasema mwenzio akinyolewa naweza kwa kutia maji. Kwa hiyo acha tumuombee tu mume wangu ili aweze kupona.
Amina mwanangu, Mungu atasaidia.
Mume wangu, samani ya nini tena?
Amna mke wangu, ila niliona tu kwa upande wangu mimi ndo mkosefu, maana baada ya hii changamoto kutokea ilinipaswa hata niende nyumba ya ibada kupata suluhisho, ila kwa ujinga wangu nikaenda kutumia pombe. Kwa hiyo mimi niona ndio nimekukosea na sio wewe, ndio maana nikaomba samahani.
Usijali mume wangu, ninachoomba tu kwa Mwenyezi Mungu na kuirejesha amani na furaha katika nyumba yetu. Lakini mume wangu, naomba nikuulize swali moja, ila usikasirike wala usipaniki.
Sawa mke wangu. Niulize tu, hamna shida.
Haya maneno ya watu yanayosemekana kwamba ulimbaka Kendi na kumpelekea kumpa ujauzito ni ya kweli?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kai, kwa nini hupatikani mpenzi? Mwenzio nimekumisi sana. Najua nilikukwaza nilipopokea simu ya mke wako, ila naomba samahani sana, sitarudia tena. Nahisi kabisa wewe ni mwanaume bora kwangu na unastahili kuwa na mimi.
Na sipo tayari kukupoteza Kai. Na hata Ndekai akija akigundua, na hata kama akisema anataka kukuua, basi itabidi aanze na mimi kwanza. Ndekai sio mwanaume sahihi kwangu, hanipi muda, hanijali. Ila wewe ni chaguo la moyo wangu. Nakupenda sana Kai.
Na mimi nimechoka kusumbuana.
Ndekai, Ndekai. Mimi sinaongea na wewe lakini. Ndekai mpenzi wangu. Kila siku kwa nini niongee neno moja hutaki kunielewa? Au unataka niongee vipi ili unielewe? Nahitaji muda wako babangu, muda wako kwangu mimi ni muhimu.
Belina, muda huo sina. Nikupe nini unachokihitaji? Kama nyumba nzuri nimekupa unaishi, kama pesa nakupa, kila kitu unachokihitaji nakupa kwa wakati tena. Tatizo linakuwa wapi? Mimi muda wangu ndio pesa yangu. Asa ukiniambia tena nikupe na muda, yani nisifanye shughuli zangu za kutafuta fedha, muda wote nikae na wewe, siwezi.
Ndekai, nakubali nakaa kwenye nyumba nzuri. Nakubali unanipa hela yoyote ile ninayohitaji. Na nakubali sina shida yoyote ile. Lakini nahitaji penzi lako. Nahitaji muda wako Ndekai, nataka niwe na wewe, nataka ni enjoy na wewe. Pesa sio kitu kwangu, mimi nakutaka wewe. Mimi sijafuata pesa kwako.
Belina, hebu amka, acha kuwa mjinga. Hayo mapenzi yetu mpaka leo yapo hapa kwa sababu ya pesa. Hiyo pesa mimi nimeipata kwa sababu ya muda wangu, nimetumia muda mwingi kutafuta pesa. Sina muda wa kukaa muda wote kwa sababu ya kukaa na wewe tu. Mimi naenda kutafuta pesa. Muda wangu mwingi ni pesa. Kama pesa nitakupa, lakini muda unaohitaji wewe, mimi muda huo sina. Shika pesa. Pokea hela hii. Pesa hiyo chukua, nenda katumie sehemu yote ambayo unaipenda, lakini kwa muda sitokuwa na muda. Nakupenda sana.
Mungu wangu. Yaani Ndekai.
Wow.
Karibu mpenzi wangu.
Asante, naona umeanzisha safari mapema,
Tunaweza tukaenda wote lakini.
na ndio maana nimekuja mapema leo. Leo nina kazi sio ya kitoto.
Wewe. Kwa hiyo nitaenjoy.
Zaidi ya sana.
Naisubiri kwa hamu sana hiyo kazi. Maana nimekumiss.
Kweli.
Acha uoga mara. Nimekumiss sana mpenzi.
Kweli. Mbona ukunipigia?
Yaani kwanza nikupigia sasa hivi hapa alafu umefika. Yaani Kai mpenzi, nakupenda sana. Yaani nakupenda zaidi ya sana.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu Nakosa raha, jaribu kufosi furaha, inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima,